أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على رسول الله Muhammad صلى الله عليه وسلم. فضل العلماء، ubora wanachuoni. Qala al-Imam Abu Muslim al-Bahlani radhiyallahu anhu, amesema al-Imam Abu Muslim al-Bahlani radhiyallahu anhu wa arda, dhawul ilmi baina al-alamin a'izzatun ala darajati al-mustafina adillatun wa fi malakuti llahi lilqaumi shuhratun wa man la lahu min izzati al-ilmi nisbatun falaysa lahu illa ila dhillati intama. Al-Imam katika beti hizi anaashiria fadhila na ubora mkubwa walionao wanachuoni, na unatajwa ubora wa wanachuoni ili mwanafunzi wa ilmu ajitahidi himma yake afikie daraja hizo, kwa sababu binadamu anaposikia manazil, anaposikia vyeo al-kubra, al-manazil al-kubra, vyeo vikubwa, basi yatashawaku, anapata shauku ya kuvielekea vyeo vile na kuvifikia. Kwa al-Imamu Abu Muslim anataja ili mwanadamu apate shauku ya kuwa kuwemo katika safu ya nani? Ya maulama, asibakie kuwa katika safu ya kudwa, ya kufuata. Anasema dhaul ilmi fi baina alalamina aiza, wenye elimu baina ya wanadamu wote, ya viumbe wote, aiza ni watukufu. Dhaul ilmi baina alalamina aizzatun, wenye elimu baina ya alalamina, viumbe wote, aizzatun ni watukufu. Ala darajati almustafina adillatun, katika daraja. Inshallah. Alaykum salam. Ala darajati almustafina adillatun, katika daraja, katika vyeo vya wale waliochaguliwa na Allah subhanahu jalla jalalu, adilla, wao ni dalili, wanaongoza katika kheri, wanaongoza katika kheri. Ala darajati almustafina adillatu, wao katika wale wa fi malakuti llahi lilqaumi shuhra, na katika ufalme wa Allah lilqaumi, kwa hili kundi la wanachuoni, lilqaumi, hili kundi la wanachuoni, shuhra, wana umashuhuri. Katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imekuja kwamba watu wangapi hawajulikani katika ardhi kwa Allah, yani au kwa malaika, katika kundi la malaika mbinguni ni maarufu, na watu wangapi ni mashuhuri katika dunia, na kwa Allah hawalingani hata uzito wa bawa la mbu. Na kwa ajili hiyo simdharau mtu, simdharau mtu, simdharau mtu ukasema huyu nani. Unaweza ukamkuta mtu ye kazi yake ni ya kidhalili, lakini kwa Allah subhanahu jalla jalaluhu huyu ni mtukufu kuliko mtu mwingine yote. Mara moja Abdullah ibn Mas'ud, naye min ulama sahaba, ni katika wanachuoni masahaba. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema man arada an yaqra alqur'ana ghaddan tariya kama unzila falyaqra kama yaqra ibnu ummi abdi. Mtume alisema anayetaka kusoma Qur'ani kama ilivyoshushwa mbichi, yani vile ilivyoshushwa hasana Jibril, basi asome kama anavyosoma Abdullah ibn Mas'ud. Kuni alim hirid. Mara moja Abdullah ibn Mas'ud alipanda katika mti. Alipopanda katika mti, lakini alikuwa na saki yake ilikuwa membamba, miguu yake ilikuwa membamba sana. Masahaba walipoona vile wakacheka, laisa ihtiqara, sio kwa kudharau, lakini Ile ni amru sadafa alwaqi, ni jambo limetokea kwa waqi, yani munasaba tu kwamba mtu wote akatazama akaona saki nyembamba akacheka. Tayib, Mtume akasema wallahi walladhi nafsi biyadihi, namwapia Allah ambaye nafsi yangu uhai wangu upo katika uweza wake, la saqu ibn Mas'ud, la saqu ibn Mas'udi, hakika miguu ya Ibn Mas'udi athqalu fil mizani min jabal Uhud, ni mizito zaidi katika mizani kuliko jabali ya Uhud iweke katika mizani. Limadha? Li'annahu alim, mwanachuoni, yahmilu ilma, anabeba nini? Ilmu. Kwa ndio Allah subhana ndio anasema al-Imamu wa fi malakuti llahi lilqaumi shuhra, katika ufalme wa Mungu bana hao wanachuoni wana umashuhuri, wanajulikanwa huko kwa Allah subhana jalla jalalu. Waman la lahu min izzati alilmi nisbatun, na ambaye atakuwa na nasaba na ilmu, atakuwa hawezi kujinasibisha katika ilmu. Anaulizwa umesoma wapi? Anasema mimi sijasoma. Unajua nini? Anasema mimi sijui. Hana pahala pa kujinasibisha katika ilmu. Hawezi kujinasibisha katika ilmu, hana ilmu ya kujinasibu nayo. Anasema falaisa lahu illa ila dhillati intama, hana isipokuwa ajinasibishe, bali atanasibika na ujinga na udhalili. Kama huwezi kujinasibisha na ilmu, wala huwezi kunasibishwa na ilmu, basi udhalili ndio utakuwa sehemu yako ya maisha, kwa sababu huna ilmu, kwa sababu huna ilmu. Watu wote watakuwa wanasema yule bwana mjinga. Hata ukiwa tajiri watasema ni tajiri lakini mjinga, na aibu yako itakuwa ujinga. Tazama wenye elimu wanakula pesa yake. Kwa nini? Kwa sababu ni mjinga, hana elimu. I'lam, jua, rahimanillahu wa iyyaka, Allah akurehemu wewe nasi, anna lilulama manzila, wanachuoni wanacheo, la yudaniha basharun illa fi mithli awsafihim, wanachuoni wanacheo ambacho hakikaribiwi na kiumbe mwingine yoyote isipokuwa wale ambao wapo katika wasfu kama wao, wenye sifa ya ilmu kama wao. Naam, yatazahamu. Wa hadha, na haya yanatajwa limanzilati ma yahmiluna min alilmi, kwa ajili ya cheo wa kile wanachokibeba katika ilmu. Min alilmi nafi'i lilabdani, elimu yenye kunufaisha mili, wal adyani, na kunufaisha dini. Yaqulu Allahu azza wa jalla, anasema Allah mtukufu, wa huwa asdaqul qailin, shahida Allah annahu la ilaha illa hu wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa hu al azizu al hakim. Allah anasema shahida Allah, Allah ashuhudia kwa nafsi yake, annahu, ya kwamba yeye mwenyewe, la ilaha illa hu, hapana mola isipokuwa yeye Allah subhanahu. Wal malaika, na malaika vile vile wanashuhudia ya kwamba hapana mola wa haki kwa kuabudiwa isipokuwa Allah. Wa ulul ilmi, na wenye elimu, qaiman bil qist, vile vile wamesimama kwa uadilifu, wanashuhudia vile vile la ilaha illa hu, kwamba hapana mola asiyekuwa Allah. Na kweli hapana mola asiyekuwa Allah. Huwa al-azizul hakim, Allah ni mwenye nguvu tena al-hakimu, mwenye hikma. Si ubabe usiokuwa na hikma, eh? Nguvu na hikma, kila kitu kinawekwa mahala pake. Penye kuhitaji nguvu panaletwa nguvu, watu wapate kunyoka. Penye kuhitaji upole panaletwa upole, wapate kuongoka. Fanzur, hebu tazama, kaifa bada Allahu ta'ala binafsi, Allah ameanza yeye kwa Kwa yeye mwenyewe, kajianzia yeye mwenyewe. Wathanna bil malaika, kisha akaweka sehemu ya pili malaika. Wathallatha bi ahli ilmi, kisha sehemu ya tatu akawataja wenye ilmu, tena katika jambo ambalo ni ashraf wa a'dham, usu tauhid wa asasu dini, msingi wa dini huo upi? La ilaha illa Allah, hapana mola isipokuwa Allah. Jambo hatari kama hili Allah ameweka daraja ngapi? Kaanza yeye mwenyewe, kisha malaika, kisha ulul ilmi, wenye elimu. Wanahika bihadha sharafan wa fadla, na inakutoshea hii kuwa ni utukufu na ni ubora, inatosha. Wajalaa wa nubla, na vile vile kuwa ni uwazi wa fadhila zao. Wa nubla, na vile vile ni aqili au na ubora. Yaqulu Allahu azza wa jalla fi bayani manzilatihim, asema Allah mtukufu katika kubainisha cheo chao, wa annahu huwa alladhi bawwa'ahum, na kwamba ni yeye Allah subhanahu aliowaweka katika cheo hicho. Anasema yarfa'illahu alladhina amanu minkum, Allah mtukufu anawanyanyua walioamini. Naam, antumul a'launa in kuntum mu'minin, ya sura Al-Imran. Nyinyi ni wa juu. Akina nani hao? Waumini. In kuntum mu'minina, kama kweli nyinyi ni akina nani? Ni waumini. Kwa hiyo Mungu amewanyanyua waumini wote, wako juu, manzila ya juu. Waumini sio madhalili, waumini ni watu wa juu. Ukiona leo watu wanadhalilika wako chini, ni kwa sababu wao si waumini. Lakini waumini Allah amewaahidi antumu al-a'laun. Na aya nyingine hii, yarfa'illahu alladhina amanu minkum. Lakini pamoja na kwamba waumini wako juu, walladhina utul ilma darajat, ama wale waliopewa elimu wale wenyewe wako daraja za juu zaidi. Nyote mko juu, lakini wenye elimu wako juu zaidi. Maana kuna juu na juu zaidi, na kuna bora na bora zaidi. Sasa nyote mko juu, lakini wenye elimu wako juu zaidi. Wallahu bima ta'maluna khabir, na Allah kwa yale mnayoyafanya na habari. Falulama, wanachuoni, manaratu huda, ni mnara wa uongofu, wa mishalu hidayah, na ni nuru ya uongofu, wasududu ghiwaya, na vile vile wao ni kuta, ni vizuizi vya upotofu, ni vizuizi vya upotofu. Qala Ibn Abbas, amesema Ibn Abbas, lilulama'i darajatun fawqa almu'minin, wanachuoni wana daraja nyingi juu ya waumini, bi 700 daraja, kwa daraja zaidi ya 700, daraja zaidi ya ma baina darajataini, baina ya daraja mbili, yani daraja ya kwanza kwenda ya pili, masiratu 500 am, ni muda wa kwenda muda wa miaka 500 baina ya daraja moja na ya pili, na kutoka ya pili kwenda ya tatu pia 500 mara 7, miaka mingapi? 5 mara 7 37, mara 5 35, sahihi. Ongeza 02 2500, ongeza 02, ongeza 01 laki 25,000, ongeza 01 250,000. Miaka uende ndio unafikia daraja ya kutoka muumini unafikia mwanachuoni wako. Wayaqulu Allahu azza wa jalla, na anasema Allah subhanahu jalla jalalu, innama yakhsha Allah min ibadihi alulama inna Allaha azizun ghafur, Hakika wale wenye kumhofu Allah mtukufu, ukweli wa kumhofu katika viumbe wake ni maulama, wanachuoni, na Allah ni mwenye nguvu na msamehevu. Wujuduhum baraka, uwepo wao ni baraka. Wayumnu, na ni bahati njema. Kuwepo kwa maulama ni baraka na ni bahati njema, na kwa ajili hii ndio maana tukiwataja inabidi tuseme hafidhahumullahu ta'ala wa ra'ahum. Anataja mwanachuoni sema hafidhahullahu ta'ala wa ra'ahum. Na min adabi talibi, na miongoni mwa adabu za mwanafunzi anapokuwa anamtaja mwalimu wake, basi atakumuhutubia amuombe dua. Nafikiri mmesoma nyinyi, tulikusomeeni kile kitabu cha al-Imam Abu Muslim al-Bahlani. Kitabu gani? Al-Aqidatu Al-Wahbiyya. Anamwambia ya ustadhi hafidhaka Allahu ta'ala wa ra'aka, ustadhi wangu we, mwalimu wangu we, Mwenyezi Mungu akuhifadhi. Na ni min adabi suali, na ni miongoni mwa adabu ya kuuliza swala vile vile. Kwa mfano unanyosha mkono, ambia indi sualun ya ustadhi hafidhaka Allah wa ra'aka. Al-afwa ya ustadhi hafidhakum Allah wa ra'akum. Min al-adab, katika adab inakunyanyua. Kwa nini? Kwa sababu wujuduhum baraka, uwepo wao ni baraka. Wa yumnun, na ni bahati njema. Wa fuqdanuhum khasara, na kuwapoteza wanachuoni ni hasara. Wa shayn, na ni ubaya. Yaqulu al-Imam Abu Muslim Al-Bahlani radhiyallahu anhu, na hii ilikuwa katika ainia yake akiwaelezea wanachuoni wale waliofariki, akiwafanyia nai, anasema lillahi nukhbatun abrarun faqadtuhum kanu al-amana fa abqaw ba'dahum fazaa. Anasema lillahi nukhbatun abrarun faqadtuhum, anasema Mwenyezi Mungu wanao waja nukhba, viumbe mukhtara waliochaguliwa. Nukhba ni kundi la watu waliochaguliwa, safwa, kundi bora la waliochaguliwa. Abrar, waliowema, fakatuhum, nimewakosa. Kanu amana, wao walikuwa ndio amani ya ulimwengu huu. Faabqau ba'dahum fazaa, wamebakisha baada ya kuondoka kwao nini? Fadhaa, wamebakisha hofu katika dunia, sababu wao ndio walikuwa amani. Ikitokea jambo akimbiliwa wao, wanaweza kuwatuliza watu. Faabqau ba'dahum fazaa. Kanu albihara, walikuwa ni mabahari. Faabqau ba'dahum yabasa, wamebakisha baada yao ukame. Kanu sahaba, walikuwa ni sahab, ni mawingu ambayo yanaleta mvua. Faabqau ba'dahum qazaa, wamebakisha ardhi imebaki haina mawingu. Qaza bimaana injila, pamebakia wazi, hakuna mawingu yoyote ambayo yanaweza kuleta mvua. Sahabtuhum, anasema nilisuhubiana nao. Wa ghuyuthul ilmi hatila, na mvua za elimu zinaenda zinaporomoka. Sahabtuhum, nilisuhubiana na wanachuoni hawa. Ghuyuthul ilmi hatila, na mvua za elimu zinaporomoka. Wafaraquni, na wakanifare, kwa maana wakatofautiana nami, wakaondoka, wakaniwacha. Fadhanna alghaithu wanqata, mvua ikawa imejibakhili na imekatika, ikabakhilika mvua, ikawa haiji tena. Wanqata, na baada ya kubakhilika inqata. Maana ubakhili nini? Ubakhili ni kutoa kidogo. Sasa ilitoka kidogo, fanqata, kisha baada ya hapo ikafanyaje? Hakuna tena. Ulaika alqaumu milhu al-ardi infasadat, hao tuliowataja hao wanachuoni, milhu al-ardi ni chumvi ya ardhi, infasadat, pale ardhi inapokuwa imeharibika. Nyie mnajua kwamba chumvi ni dawa, sivyo? Kitu kinapokuwa kimeharibika unakiwekea chumvi kinasuluhika.
Bali samaki ukitaka asiharibike unamwekea nini? Chumvi, haharibiki. Njia ya zamani ya kuhifadhi, anawekewa chumvi, haharibiki samaki. Sasa hivi ndio tuna nini? Tuna friji. Kwa chumvi ni dawa ya kuhifadhi vitu visifanyeje? Visiharibike. Kwa ndio imamu anasema ulaika alqaumu milhul ardi, hao watu hao maulama milhul ardi, ni chumvi. Na ametumia ismul ishara ulaika alqaumi milhul ardi, in fasadat, kama ardhi itafisidika itaharibika. Fa aina hum, wako wapi leo? Wa fasadul ardi kad qara, na ufisadi wa ardhi tayari umeshagonga, tayari umetujia ufisadi wa ardhi. Ama al-akhbaru al-warida ani nabii al-mukhtar, ama habari zilizopokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, fakathira, ni nyingi zenye kuelezea ubora wa wanachuoni. Minha, miongoni mwa habari hizo, man yuridillahu bihi khaira faqahu fi din, man yuridillahu bihi khaira faqahu fi din, mtu ambaye Allah humtakia kheri katika dunia na akhera, huwa anampa fiqhi ya dini, anampa utambuzi wa dini, anampa elimu ya dini. Wal ulamau warathatul anbiya, na mitume, hadithi nyingine, mitume waratha ni warithi wa nani? Wa manabii. Yaqulu al-muhaqqiq al-Khalili radiyallahu anhu wa rahimahullah, anasema Sheikh al-Muhaqqiq al-Khalili, Sheikh Said bin Khalfan al-Khalili, Sheikh Said bin Khalfan al-Khalili, Sheikh Said bin Khalfan al-Khalili, mwalimu wa baba yake Abi Muslim al-Bahlani, mwalimu wa baba yake Abi Muslim al-Bahlani radiyallahu anhu wa ra'ah. Anasema Sheikh Said, wa min al-ma'lumi, na inavyojulikanwa na ni katika mambo yenye kujulikanwa, annahu, ya kwamba la rutbata fauka nubuwa, hakuna cheo kikubwa katika dunia zaidi ya utume, wala sharafa, na hakuna utukufu fauka sharafi alwiratha litilka rutba, hakuna utukufu kama utukufu wa kuwa mtu anarithi hicho cheo cha kazi ya utume. Mwenye kurithi mali arithi, mwenye kurithi kazi arithi, lakini mtu anayerithi cheo kikubwa kuliko cheo chochote duniani, huyo ndio mtukufu kuliko wote. Na katika hadithi nyingine imekuja, yastaghfiru lilalim man fi samawati wal ard, anaombewa msamaha mwanachuoni na vote vilivyoko mbinguni na ardhini, vote vinamwombea msamaha. Wayuzanu yawma alqiyama midadu alulama bidami shuhada, na siku ya kiyama wino alokuwa anautumia mwanachuoni utapimwa sawa sawa na inavyopimwa damu shuhada, damu ya mashahidi. Yani kama mujahidi anapigana, damu yake ile ndio itapimwa apate darajati kubwa peponi, basi na mwanachuoni anahesabiwa kwa mujibu alivyoandika na mujibu alivyofundisha, wino wake alotumia. Wa auha Allahu ila Ibrahim, na Allah mtukufu alipeleka wahi kwa Ibrahim alayhi salam, ya Ibrahim, ewe Ibrahim, inni alimun, mimi Allah ni mjuzi, ujuzi usiokuwa na kikomo, uhibbu kulla alimin, nampenda kila mwanachuoni. Na katika hadithi nyingine imekuja ulamaa ummati, wanachuoni wa umma wangu, kaanbiya bani Israil, ni kama mitume wa bani Israil. Na katika hadithi nyingine imekuja ulamaa ummati kanujumi biayihi muqtadaitum muhtadaitum, maulama wa umma wangu ni kama nyota, yoyote yule mtakayemfuata mtaongoka.
Tabani wanakusudiwa hapa ulamaul akhirah, sio ulamau dunia, maulama wa akhirah, kwa sababu mwanachuoni wa haki ni alamilu biilmihi, ni yule mwenye kuifanyia kazi ilmu yake, sio wale aliowasema al-Imam Shafi'i, qudatu al-ilmi qad dhallu wa qad banat khasaratuhum ba'u ad-dina bid-dunya fama rabihat tijaratuhum. Shakupeni ile makadhi wa zama hizi, wanachuoni wa zama hizi, kad dhallu, wamepotea, wabanat khasaratuhum, na hasara zao ziko wazi. Ba'u dina bidunya, wameuza dini kwa dunia. Fama rabihat tijaratuhum, na biashara yao haikupata faida yoyote. Ba'u dina bidunya fama rabihat tijaratuhum. Waqila, na imesemwa, qala an-nabii, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, sa'altu Jibril, nilimuuliza Jibril alayhi salam, faqultu, nikasema, ayul jihadi afdal, jihadi gani ambayo ni bora? Qala, akasema Jibril, talabul ilmi, talabu alilmi, kutafuta ilmu. Qultu, kisha nikasema, thumma man min ba'd, kisha baada ya hayo, man ba'd, nani anayefuatia? Qala, akasema Jibril, ziyaratul ulama, kuwatembelea wanachuoni. Katika riwaya, suhbatul ulama dinu, kuwatembelea wanachuoni, kusuhubiana na wanachuoni, dinu ndio dini. Wa mujalasatuhum karamun, na kukaa na wanachuoni ni ukarimu, ndio utukufu huo. Wanadharu ilayhim ibada, na kuwatazama ni ibada. Walmashyu ma'ahum fakhru, na kutembea pamoja nao ni ufahari. Sio mwingine anaona fahari kupiga picha na wanamuziki, katika jamaa mwanamuziki fulani anaona fahari kupiga picha na mwanamuziki, arogwa huyo. Wa mukhalatatuhum izzun, na kuchanganyika na wanazuoni ni utukufu. Wal aklu ma'ahum shifa, na kula pamoja na wanachuoni ni ponyo. Tanazzala alaihim 30 rahma, kwa wanachuoni zinateremka rehma aina 30. Wa ala ghairihim, na kwa wasiokuwa wanachuoni rahmatun wahida, huteremka rehma moja tu. Hum awliya'u Allah, wanachuoni ndio wapenzi wa Allah, ndio marafiki wake. Tuba liman khalatahum, uzuri wa ulioja atakayechanganyika na wanachuoni. Khalaqahumullahu shifaan linnasi, Allah amewaumba wakiwa ni ponyo kwa watu. Faman hafidhahum lam yandam, atakayewahifadhi wanachuoni hatojuta. Atakayewahifadhi kwa kuwasaidia, kwa kuwanusuru, kwa kuwatetea kwa hali yoyote, lam yandam, hatojuta. Waman khadhalahum nadim, na atakayewaacha mkono, atakayewapuuza akawaacha, nadima, atajuta. Washarafa Allahu quluba alulama, na Allah mtukufu ametukuza nyoyo za maulama. Fasawa baina qulubihim wa baina al-lawhi al-mahfudhi, akawa ameweka sawasawa nyoyo zao na lawhi al-mahfudhi, mahala ambapo inahifadhiwa Qur'an. Faqala, Allah mtukufu amesema, bal huwa Qur'anun majid, bali hiyo ni Qur'ani tukufu, fi lawhin mahfudh, katika ubao uliohifadhiwa. Waqala, na akasema kuhusu wanachuoni, bal huwa ayatun bayinatu, bali hiyo Qur'ani ni dalili zilizo wazi, ni ishara zilizo wazi, fi suduri alladhina utul ilma, katika vifua vya wale waliopewa ilmu. Alalimu ainama nazala makrumu, mwanachuoni popote atakaposhuka ni mwenye kukirimiwa.
Waljahilu aina ma halla mashkumu, na mtu mjinga popote atakaposhuka, popote atakapokwenda, mashkumu, mwenye kukataliwa. Hum nujumu dunya, wanachuoni ndio nyota za dunia. Wabuduru dujaha, na wao ndio miezi katika kiza chake hiyo dunia, wenyewe ndio wanaangaza. Yaqulu Sheikh al-Muhaqqiq, anasema Sheikh al-Muhaqqiq Said bin Khalfani al-Khalili rahimahullahu ta'ala, naam, ndio, naam, ulamau ad-dini fil ardi ni'matun ala thaqalaini ammatil kulla minhuma bihim sharafu ad-daraini tamma fahum bihi malaikatun bahat malaikata as-sama alam tara fil qur'ani an awliya in awliya'uhum malaikatu ar-rahmani fallahu a'lama. Anasema al-Imam, hakika maulama wa dini fil ardhi neema, katika ardhi ni neema, ala thaqalaini, kwa viumbe wote wawili majini na bin Adam. Ammatil kulla minhuma, neema hiyo imewaenea watu wote, watu wote, viumbe wote, neema hiyo imewaenea. Bihim sharafu daraini tamma, utukufu wa dunia na akhira unakamilika kwa wanachuoni. Utukufu wa dunia na akhira unakamilika kwa wanachuoni. Fahum bihi, basi hao wanachuoni kwa ilmu yao, malaika ni malaika, ni malaika wa dunia. Bahat malaika tasama, wanashindana na malaika wa mbinguni. Wanachuoni malaika wa dunia wanashindana na malaika wa mbinguni. Alam tara fil Qur'an, hivi hujaona katika Qur'ani an awliyauhum, kwamba Allah subhana wapenzi wake malaikatu rahmani, ni malaika wa kwake Allah subhana, kwamba wapenzi wao, hujaona katika Qur'ani an awliyauhum, kwamba wapenzi wao hao wanachuoni malaikatu rahmani, ni malaika wa Allah subhana jalla jalaluhu. Fallahu a'lama, Allah subhana ndio mjuzi zaidi kuliko wote waliobaki. Sharafu kama hizi ni sharafu kubwa. Mwanadamu anatakiwa afanye himma afikie sharafu kubwa kama hizi. Yaqulu Sheikh Zahid al-Mahruqi, anasema imamu mcha Mungu al-Mahruqi rahimahullahu ta'ala, Darwish ibn Jum'a sahibu ad-dalail fi al-lawazim wal-wasail. Waqila, imesemwa, anasema al-Imam, al-alimu alladhi yuallimu an-nasa, wanachuoni ambaye anawafundisha watu ma yalzamuhum fi dini, yale yanayolazimika katika dini yao, yuridu bihi wajha Allah, akitaka akikusudia kupata radhi za Allah mtukufu, kamithli shams, ni mfano wa jua, tudhi'u linnasi, linawachunguzia watu na linawaangazia watu, wala yankusu minha shay'un, wala hakipungui chochote katika jua hilo. Waqila, na imesemwa, julusu sa'atin inda alulama, kukaa muda mdogo tu kwa maulama, ahabu ila Allah, ni jambo linalopendwa zaidi kwa Allah mtukufu, min ibadati alfi sana, kuliko kufanya ibada ya miaka 1000. La ya'si Allah fi la ya'si la yu'sa Allah fiha tarfata ain, na katika miaka hiyo 1000 ikawa mtu hamuasi Mungu halau kupepesa kwa jicho, kukwesa kwa jicho hivi, kwa muda wote yupo katika toa. Wanadharu ila alalimi, na kumtazama wanachuoni, ahabu ila Allah, ni jambo lenye kupendeza zaidi kwa Allah mtukufu, min 70 hajjatin makbula, kuliko hija 70 zenye kukubaliwa. Wayuktabu lahu, na huandikiwa, maadama jalisan inda alulama, maadamu amekaa kwa wanachuoni, bikulli harfin, kwa kila herufi moja inayoandikwa katika Jalsa ile 70 hajja, thawabu za hija 70 wa umra na umra. Wa anzala Allahu alayhi rahma, na Mwenyezi Mungu atamteremshia rahma. Walahu wawajabat lahu aljanna yawm alqiyama, na itakuwa imemwajibikia pepo siku ya kiyama. Walillahi daru Sheikh Muhammad ibn Shamis al-Battashi, na kwa hakika uzuri ulioje aliofanya al-Imam al-Sheikh Muhammad ibn Shamis al-Battashi rahimahullah, ambaye ameandika maana ya maneno haya katika Salasilu Dhahab, akaandika waqad ata anna julusa sa'atin yakunu inda al-ulama al-qadati, na imekuja kwamba kukaa muda mdogo kwa wanachuoni alqada, viongozi, ahabu inda Allahi min ibadati man ya'budu ar-rahmana alfa sanati la yasiyanna dhal jalali al-ahada fi dhalikum tarfata aynin abada wa nadharun lil'alimi al-karimi ahabu inda al-khaliq al-azimi min i'tikafi al-'ami bit-tamami wa dhalikum fi al-masjid al-harami. Waqad ata ziyaratu al-ulama ahabu inda Allahi bari'i as-sama min ashri hajjatin wa sittina ma'a maqbulatan wa ajruha qad rufi'a wa man yujalis lidhawi al-ulumi yuktabu lahu biminnati al-qayyumi bikulli harfin yasma' an 70 min hajjatin wa umratin ruwina. Al-Imam anasema imekuja kukaa muda mdogo kwa alim mwanachuoni inapendeza zaidi kwa Allah min ibada man yaabudu arrahmana alfa sana, alimwabudu Allah miaka 1000. Hamuasi la yasiyanna dhal jalali al-ahada, hamuasi katika miaka hiyo Allah subhana. Fi dhalikum tarfata ainin abada, hata kama kuweza kwa jicho. Wa nadharun lil'alimi al-karimi, na kumtazama mwanachuoni mtukufu. Ahabu inda al-khaliq al-azim, ni jambo linalopendeza zaidi kwa Allah mtukufu, min i'tikafi al-ami bitamami, kuliko kukaa itikafu mwaka mzima. Wadhalikum fil masjidil harami, tena ende akakae katika msikiti wa Maka. Faqad ata ziyaratun lilulama, na imekuja kwamba kuwatembelea wanachuoni ahabu inda Allahi bari sama, inapendeza zaidi kwa muumbaji wa mbingu Allah, min ashri hajatin wa sittina maa, kuliko hija 10 na kuliko hija 70, min ashri hajati wa sittina maa, yani 60 na 10, jumla yake 70, makbula, na zote hizo zenye kukubaliwa. Wa ajruha qad rufi'a, na malipo yake yanyanyuliwe yawe yamekubaliwa. Wa man yujalis lidhawil ulumi, na yule ambaye anakaa na wanachuoni, yuktabu lahu biminnati alqayyumi, anaandikiwa kwa fadhila za Allah subhanahu jalla jalalu, bikulli harfin yasma'na 70, kwa kila herufi anaisikia anaandikiwa malipo ya 70 min hija, min hajja, malipo ya hija ngapi? 70. Wa umra, na umra ngapi? 70. Ruwina, hivyo ndivyo tulivyopokea. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Na inshallah katika darasa inayokuja tutatazama kuhusu tatizo la mtu kuwafanyia naqsi maulama. Fadhila zao tumeziona ni kubwa. Sasa kuna wengine yastakhifuna bisha'ni ulama, wanapuuza na wanateremsha ile cheo cha maulama. Sasa nini watapata watu hao? Kuteremsha watu ambao Allah amewapandisha na kuwasema vibaya, lams wa ghamz wa sab wa shatm wa tuham, na kuleta tuhuma mbalimbali. Nini watapata watu hao? Hii ndio itakuwa katika darasa inayokuja. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.